Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu tena niweze kuchukua timu hii kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine murwa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe style fulani vigusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinabofya kalama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Bwana, taarifa leo inahusiana na kocha mpya Yanga mzigoni wiki ijayo, mara baada ya klabu hiyo ya Young Africans kuweza kumfungashia virago ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo, hapa namzungumzia Mbelgiji Luc Eymael. Sasa Yanga huenda wiki ijayo ikaweza kumtangaza kocha mpya ambaye ataweza kurithi mikoba ya Mbelgiji huyo. Taarifa kamili zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kufunguka kuwa unatarajia kumtambulisha rasmi kocha wao mkuu mapema wiki ijayo, tayari kuanza kazi ya kuweza kukinoa kikosi cha timu hiyo kilichoanza mazoezi mwanzoni mwa wiki hii kuelekea ule msimu 2020 2021. Yanga ipo katika mchakato wa mwisho wa kuweza kumpata kocha mkuu baada ya kuweza kutemana au kuachana na Mbelgiji Luc Eymael ambaye aliweza kutimuliwa hivi karibuni. Kumbuka kocha huyo aliweza kuchukua nafasi ya Mkongomani, hapa namzungumzia Mwinyi Zahera, lakini akaweza kudumu katika kikosi hicho cha Young Africans msimu wa 2019 2020, na baadaye mara baada ya kumaliza mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara aliweza kufungashiwa virago na kuweza kurejea nchini kwake pale Ubelgiji. Taarifa ambazo tumezipata kupitia chombo kimoja cha habari hapa nchini ambazo zinahusiana na timu hiyo ya Yanga zinasema kuwa Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo mapema wiki ijayo atamweka wazi kocha huyo baada ya mchakato wa kumsaka kocha huyo kuweza kukamilika. Nikinukuu taarifa hii inasema kwamba kocha mkuu anatarajiwa kutoka nje ya nchi na msaidizi wake ni mzawa. Tayari tumemalizana nao na wiki ijayo tutatambulisha rasmi na kuanza majukumu ya kukinoa kikosi hicho. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kukamilishwa kabla ya kuweza kutangazwa kwa kocha mpya na benchi lake la ufundi, huku kikosi kikitarajiwa kuingia kambini Jumatatu, alisema mtoa taarifa huyo. Tangu kuachana na Luc Eymael, Yanga imekuwa ikihusishwa na makocha wengi wanaotaka nafasi hiyo, wakiwemo makocha wa zamani wa timu hiyo. Hapa namzungumzia Molanzi Hans Pluijm pamoja na Brazil Marcio Maximo. Je, ni kocha gani ataweza kupewa nafasi ya kuweza kukinoa kikosi hicho cha Young Africans kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unabaki na sisi.